Jina langu ni Samuel Njuguna Wanjiku, niko katikati ya mji wa Nakuru na hudumu na sekta ya taxi ama uchukuzi. Niko hapa nasimamia baadhi ya madereva wa uchukuzi wa tuktuk, pikipiki na matatu pia. Kuna hii shida ambayo janga ambayo ilitukuta sisi kama Wakenya kuhusu bei ya mafuta. Sisi Wakenya bei ya mafuta inatuumiza sana kwa sababu ya tax iko juu, bei imeongezewa, wateja wameongezewa bei. Sisi tukiwaongezea bei wateja wanapotea. Kama sasa hivi nimeshika kibuyu hapa, nataka kwenda kukimbilia mafuta ya gari. Gari langu limeweza kukata mafuta kwa sababu ya bei imekuwa juu. Siwezi kujimudu kuweka mafuta mengi ambayo nitaweza kubebea wateja wangu. Na kulingana na vile serikali yetu ya Mheshimiwa William Ruto, tungeomba sisi kama wananchi, ambaye alituambia sisi wananchi wadogo, mama mboga, tutaweza kusaidika kupitia serikali yake. Lakini sasa serikali ya Mheshimiwa Ruto inatuumiza. Bei ya mafuta, bei ya bidhaa, mwananchi wa kawaida sasa hivi hana haki, na ndiye huwa anaamuka asubuhi kwenda kuchagua viongozi, lakini viongozi ambao wenye huwa tunachagua wanatuumiza sisi kama wananchi. Tungeonelea kama wananchi tuweze kuteremshiwa baadhi ya bei haswa ya mafuta, kwa sababu bei ya mafuta ikipunguzwa hizi vitu zingine zitajiweka kwa laini. Sisi kwetu, mimi ningeuliza hivi, maandamano ni mazuri, lakini mwananchi yeyote yule atakayekuwa kwa hiyo maandamano asije akaguza kitu cha mwananchi mwenzake, kwa sababu kesho atahitaji hicho kitu, na wakati atakapoharibu hicho kitu tutagharamika sisi zote, kwa sababu mtego hushika waliomo na wasiokuwemo. Sasa mimi pangu ningeonelea hayo maandamano si mabaya, lakini tufanye kwa kitu inaitwa utulivu na amani, tusije tukaharibu mali ya watu. Mimi pangu ningeonelea kulingana na hiyo mswada yenye Murkomen amepitisha, waweze kuitumia na kuweka hizo cameras kwa barabara, na haswa haswa hapo kwa hiyo mswada wa Murkomen, mimi ningeomba kwa niaba ya madereva, ningeomba kuwa hizi sheria ambazo wametuwekea, eti ukitaka kurenew license yako, haswa mtu yote mwenye ako na PSV, ukitaka kurenew license yako lazima urudi shule. Hiyo gharama ya kurenew license na gharama ya kurudi shule kufanya mtihani, hiyo gharama sisi kama madereva ambao wanajimudu, wanajaribu kujiinua kimaisha, tunaumia sana, kwa sababu tuna familia, shule ndo hizo zinatukimbiza. Angeweza kutupunguzia ingekuwa mzuri. Changamoto ambayo tunapata kwa sasa hivi, wateja wetu wamepotea, wengi wao wamepotea kwa sababu sasa, kama sasa kwa mfano kutoka hapa kwenda mpaka Westside Mall, kawaida mteja alikuwa anabebwa na shilingi 200. Sasa hivi mteja anabebwa na shilingi katikati ya shilingi 300 na 250. Unakuta huyo mteja anaonelea afadhali achukue pikipiki itamlipisha shilingi 100 ama 150 kuliko achukue cab ambayo itamlipisha katikati ya 300 na 250.
Kwa majina naitwa David Ng'ang'a Kamau. Mimi nafanya katika biashara ya uchukuzi. Mimi ni driver wa tuktuk.
Na tunasema ya kwamba biashara yetu imerudi chini kabisa juu kulingana na venye tulikuwa tunabeba abiria hapo mbeleni, kazi ilikuwa mzuri, lakini wakati bei ya mafuta ilipanda, ile faida tulikuwa tunapata imepungua. Kwa mfano kama jana niseme the whole day nilipata shilingi 1600. Kwa hiyo 1600 mafuta niliweka ya 700. 700 ukipata pesa yenye naenda nayo nyumbani ni pesa kidogo zaidi. Mwenye tuktuk anataka shilingi 800. Shilingi 800 ongeza ya mafuta 700. Nilibaki na shilingi 100. Sasa na unaangalia kwamba faida yako mafuta ndio inachukua ile pesa mingi ambayo umefanyia na mwenye gari. Sasa sisi tunaendelea tu kuumia. Tungeomba serikali ya Mheshimiwa William Ruto aangalie bei ya mafuta. Juu mimi nikisema kwa mfano ya kwamba kutoka hapa Kenyatta Avenue, Naivas kwenda Nakumatt huwa tunalipisha shilingi 100. Sasa hii nikiambia abiria aongeze at least afikishe 150 anakataa. Sasa mimi naendelea kukaa tu pale. Like, abiria wawili watatu wakikuja pale wakwambie nipeleke Naivas na 100, unaendelea kukataa. Mwisho mwisho unakubali ile pesa lakini bado umeumia. Kwa hivyo tungeomba serikali washukishe bei ya mafuta. Juu ukiambia abiria aongeze, haongezi. Hata yeye anakuambia kwenye mimi nafanya kazi sijaongezwa mshahara. Kwa hivyo sisi tunaendelea tu kuumia na hatutaenda mbele.